Mnataka tutangaze mtu saa hii, muanze kumhangaisha, muanze kumsumbua, muanze kupiganisha sisi. And I have seen a few characters even in the United Opposition wameanza kuangukia hiyo propaganda ya Kasongo. They are believing that propaganda, ati kuna watu wameketi, ati wameongea, ati ni huyu, ati huyu hatasimama. There is nothing like that. That is all propaganda by Kasongo. We are not in a hurry to name a candidate. And I want to assure the people of Kenya, the job before us today is to register voters and to mobilize Kenyans against William Ruto. When we have completed that exercise in December 2026, we'll sit down and ask all these Kenyans who want William Ruto to go, since he must be replaced by somebody, who will be that person? Si ndio? Na niambie Kasongo na watu wake, Kenyans today are not very much interested as who will be president. Kenyans are interested today that William Ruto should go home. That is what has been agreed on, isn't it? Ile kitu imekubalika na Wakenya wamekubaliana, lazima William Ruto aende nyumba. As to who will replace him is not even a priority for the country for now. It is not a priority. That one we shall agree much later, much later, huko December after Christmas, hapo 28, 29th, ndio tukienda mwaka mpya ya 2027, before midnight, tuambie Wakenya, tukiamkia kesho, flag bearer wetu ni fulani. Tumekubaliana? Si ndio? So mimi sitaki nipitishe kutoka hapo. Nimesikia Kasongo akisema we are average thinkers, it's okay. Wewe endelea kutusi sisi. Continue abusing us. That is why you are saying we are average thinkers, because you think we are so stupid that you can con us again, that you can make Kenya a first world country. You think we are that foolish. And that is why you are saying that we are average thinkers. Ati unasema ati tuache ujinga, ati tutoe pesa vile tumetoa ya housing. Ulitulazimisha. Hakuna mtu alitoa pesa ya housing, you forced us. And I want to announce again, mukinipea hii kiti ya rais, kazi ya kwanza, tukitoka Kasarani, tukifika State House, the first executive order is to scrap the housing levy. And all these houses that have been built will be handed over to the county governments to manage them, raise enough money, and pay back all the workers of Kenya. Then from there, manage them. So, sisi tuko sawa. Young people, please do what you must do. Mimi nataka nikija, nataka nikitembea, nikute nyinyi kila pahali mume take charge. Take charge of my meetings. Take charge of our meetings. Take charge of the narrative. Hizi viti tafadhali ya ma MCA, ya wabunge mchukue. Kwani nyinyi mkiwa ma MCA mtajikuna? Kwani mtatapika? And what is the problem? Now you are the majority. So mimi niko nimefurahi, we have several by-elections. Please help us. Pale Mbeere watu wamenipigia. Unajua niliambia watu ya Mbeere tumefungua mahoteli huko ya Kasongo, ya Soprano, ya Karinda, ya Roko, wakule wakule, waendelee kukula lakini wasiuze kura. Sasa wamenipigia sema, "Riggy G, tumekula pesa hii mtu tumechoka, kuja ufunge hoteli."